Bwana. Pazie Bwana sauti yako, mwambie Mungu wangu. Usiwe Bwana. Mwambie Bwana kuna neno gani gumu la kukushinda? Magonjwa ni nini kwako Yesu? Magonjwa ni nini kwako Yesu? Kuna neno usilo Bwana. Usilo. Pazie Bwana sauti yako, mwambie jambo gani? Jambo gani Yesu la kukushinda? Usilo. Mwambie neno gani gumu kwako Yesu? Usilo. Neno gani Yesu la kukushinda wewe? Usilo. Yesu wewe. Bwana usilo. Mwazimishe Bwana kwa sauti yako. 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 Mwambie Bwana, moyo wangu uko hapa, fahamu zangu ziko hapa, nami Bwana, nafsi yangu, moyo wangu unakuhitaji wewe. Wewe ndiye kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ambaye ni nguvu zangu, wewe ndiye ngao yangu, wewe ndiye jibu langu, wewe ndiye kila kitu kwangu. Mwambie Yesu, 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 kutana na wewe. Bwana Mungu wetu, tunakuhitaji wewe, Mungu wetu, nguvu zetu, wewe ndiye Bwana mshindi na chochote kile Yesu, ushindi kwenye maisha Yesu. Tunakuhitaji wewe Bwana wakati huu, tunakuhitaji Mungu
Father, we glorify your name. We lift your name on high. Wewe ni Mungu wetu. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako Bwana.
Kitu Mungu anafanya siku ya leo kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye Ukristo wako. Mpe nafasi Mungu, mpe nafasi Yesu. Kuna namna Yesu anapita kwenye moyo wako. Yesu anapita siku ya leo. Usimshangae mwingine. Fumba macho yako, mwangalie Yesu akiwa hai. Yesu anapita kwako. Kuna namna Yesu anapita kwako. Kuna namna Yesu anapita. Bartolomayo akasema, jamani, kuna nini leo? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Yuko Yesu wa Nazareti anapita leo. Yesu anapita. Fungua moyo wako, achilia moyo wako. Tunataka kurudi tulikotoka, kwenye asili yetu, kwenye kanisa la kwanza lile la mitume. Lakini hatuwezi kurudi bila uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana unaweza kuturudisha tena. Uwepo wa Bwana unaweza kuturudisha kwenye asili yetu. Ni kweli umechoka kiroho, lakini Bwana anaweza kukurudisha. Ni kweli umeanguka kiroho, lakini Bwana anaweza kukurudisha. Ni kweli umekata tamaa kama ilivyokuwa kwa Yohana, anauliza yeye ndiye aliyekusudiwa au tumngoje mwingine? Lakini Bwana anaweza kukurudisha. Unaweza kweli kuwa umekata tamaa kama Eliya, anakula chakula cha mwisho ili afe, lakini Bwana anaweza kukupa tumaini tena. Uwepo wake Bwana uwe pamoja nawe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunalibariki na kuliinua jina lako, jina lako lenye nguvu na uweza. Wewe Bwana umetuambia ya kwamba utakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Uliwaambia wanafunzi wako ya kwamba tazama, mimi nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Tunakungoja Yesu, tunakungoja Yesu, tunakungoja Yesu, tunakungoja Roho Mtakatifu, tunakungoja Bwana, tunakungoja Yesu. Rakatarabababa.
Acheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Baba, katika jina la Yesu tunawabariki watoto hawa wakati huu wanapokwenda kwenye madarasa yao. Fungua fahamu zao Bwana, roho yako iwe ndani yao katika jina la Yesu. Roho yako Mtakatifu akawafundishe na akawaelekeze namna ya kusikiliza walimu wao. Baba, wewe ndiye mkuzaji wa watoto wetu. Watoto wetu wanakuwa kwa sababu wewe unaamua wakue. Baba, tunawabariki kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako, asante Bwana. Haleluya, amen. Naweza kwenda kwenye madarasa yenu na Mungu awabariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana na kwa pamoja tutatenda makubwa. Amen. Vijana wana kauli mbiu yao inayosema uamsho agenda yetu, alafu mnasema nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Lakini wazee wameamua kuifupisha iwe kauli mbiu ya wiki, na sisi tumeipokea. Wanasema uamsho, unasema nguvu zaidi, si ndio? Lakini hiyo ni agenda yetu. Lakini salamu ya vijana si ni uamsho, agenda yetu unasema nguvu zaidi, nguvu zaidi, uamsho, agenda yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ya kanisa ni hiyo miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, miaka 13 ya moto wa uamsho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Yerusalemu wamenifurahisha na nimwambia jana mzee Masinga kwamba kesho nitawalipua kwenye madhabahu. Haleluya. Lakini kwa busara za mzee kiongozi na wasamehe. Haleluya. Toshi kwa kweli. Linalohusu au kichwa cha ujumbe kinachosema uamsho na matengenezo ya kanisa. Lakini kabla ya kuendelea nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipomshukuru shemasi wa zamu wa wiki hili, mama yangu Mdala Monica. Hebu tumpigie makofi huyu mama. Huyu mama kwa kweli ni mwaminifu kwa Bwana. Pigie makofi tena. Hajakosa hata siku hii moja na hajawa na uzuru wowote. Amesimama kwenye zamu yake kwa uaminifu sana mpaka siku ya leo. Na akanifurahisha na ibada ya kwanza akawahi, akaja ibada ya Kiingereza. Nilitegemea kwa umri wake tungekuwa naye ibada ya pili, lakini kaja na ibada ya kwanza, akaja na ibada ya na sasa tuko naye. Huo ndio utumishi mzuri wa kusimama kwenye zamu yako. Jamani, amina. Haleluya. Kwa hiyo wakipatikana watu kama hawa 40, kwa kweli uamsho unatokea kwenye hili kanisa. Haleluya. Lakini pia nimpe pole ndugu yangu Dalia, katibu wa Praise and Worship Team. Jana tulikuwa naye hapa mpaka saa 4 kasoro. Yawe ya moto. Inawezekana? Ni mwenda wazimu tu ndo anaweza kufanya hicho kitu. Sasa watu watatu wanne walete uamsho kwa kundi la watu 200, 300 lisilotaka uamsho. Bora wangekuwa wanataka. Lisilotaka uamsho, inawezekana? Jamani kanisa, inawezekana? Dada wa watu jana hapa mpaka akawa anataka kulia. Nikamwambia ndio utumishi. Tukaimba naye na sisi wengine sauti zetu mbaya mbaya, tukaimba hivyo hivyo. Haleluya. Lakini leo praise imeenda vizuri hapa. Ukikataa wewe kutumiwa na Mungu, Mzee Masinga amesema Mungu atainua mawe, lakini sio mawe, ni watu, amesema Mzee Masinga kwamba Mungu atainua watu ambao kwa kweli hawakupaswa kusimama kwenye hiyo zamu, lakini kwa sababu imebidi wainuliwe, watasimama na watafanya vizuri sana. Jamani, amina.
Sisi hapa Jumatano ile sijui Alhamisi tulijua kuwa Mdala Monica kumbe ni mwana praise mzuri, amekosa tu mazoezi ya mara kwa mara. Lakini ni mwana praise mzuri. Jamani, Bwana asifiwe. Alituimbishia vizuri sana hapa. Haleluya. Tena ana sauti nzuri, anaweza akashindana hata na Dalia. Kwa hiyo Dalia jipange. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa na somo hili la uamsho na matengenezo ya kanisa, wiki la Pentekoste. Na leo ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Wayahudi walikuwa wana sherehe kubwa saba, no, sherehe saba, lakini kubwa zilikuwa tatu. Sherehe ya kwanza kubwa ilikuwa ni Pasaka, ambayo walisherehekea ukombozi wao kutoka Misri kwenda Kanani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wakasherehekea sherehe ya kwanza inaitwa Pasaka. Sherehe ya pili ilikuwa ni Pentekoste. Walisherehekea matukio matatu ndani ya sikukuu moja. Amen. Walisherehekea siku ya 50 baada ya Pasaka, tukio la kwanza. Kwa hiyo waliposherehekea Pasaka walianza kuhesabu siku 50. Ilipofika ya 50 ikawa Pasaka. Kwa hiyo Pasaka maana na ni Pentekoste, maana yake 50. Jamani, amina. Tukio la pili waliosherehekea Wayahudi ilikuwa ni kushuka kwa Torati ya Musa. Walipotoka Misri walitembea siku 10 mpaka kufika mlima Sinai. Na walipofika mlima Sinai, Musa akapanda mlimani siku 40, akashuka na Torati. Kwa hiyo 10 za matembezi mpaka Sinai na 40 za Musa kupanda mlimani, ukizichanganya zinakuwa 50. Kwa hiyo siku ya Pentekoste ilikuwa ni siku ya kushuka kwa Torati ya Musa. Amina. Lakini tukio la tatu waliosherehekea Wayahudi, walisherehekea mavuno ya ngano. Yaani kipindi cha Pentekoste ndio walikuwa wamevuna, wameweka chakula, alafu wanakuja mjini kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza chakula ya mazao mbalimbali ikiwemo ngano na kadhalika walioyavuna. Kwa hiyo walisherehekea matukio matatu. Sherehe ya tatu kubwa ya wana wa Israeli ilikuwa ni sherehe ya vibanda. Vibanda walisherehekea miaka 40 ya kuzunguka jangwani bila kuwa na nyumba za kudumu, kwa sababu pale jangwani walikuwa wanajenga vihema vidogo vidogo. Kwa hiyo wakawa wanakumbuka hizi siku za miaka 40 za kutembea na Bwana kwa namna ya nyumba za vibanda. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa sisi tukaziazima sikukuu mbili za Wayahudi. Sawa wapendwa, eh? Yaani walokole sisi tumeazima sikukuu mbili za Wayahudi. Ya kwanza Pasaka. Wakati Wayahudi wanasherehekea kutolewa utumwani kwenda Kanani nyumbani kwao, wiki hilo hilo la Pasaka sisi tukaliazima kupitia Yesu Kristo kufa na kufufuka. Kwa hiyo tukasherekea na sisi au tunasherekea wanadamu kutolewa kwenye utumwa wa shetani na kwenda katika haki ya Mungu. Wayahudi walisherekea kutolewa utumwani Misri na kwenda Kanani. Sisi tunasherekea kutoka utumwa wa shetani na kwenda kwa Mungu Baba. Jamani, amina. Kwa hiyo tukawaazima jina la Pasaka na tukaazima mfanano wa matukio. Wao walisherekea ukombozi na sisi tunasherekea ukombozi. Wao wamesherekea ukombozi wa kutoka utumwani kwa Farao, sisi tunasherekea ukombozi wa kutoka utumwani kwa shetani. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Baada ya Pasaka sasa Wayahudi wakaanza kuhesabu siku 50, ya kwanza, ya pili mpaka ya 50. Ilipofika ya 50 wakasherekea Pentekoste, matukio matatu, na sisi tukawaazima. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinaitwa maingiliano ya kimungu, divine coincidence. Mungu alileta maingiliano ya kimatukio kwa sababu mambo yaliyotendeka katika Agano la Kale yalikuwa kivuli cha Agano Jipya. Sasa Pasaka ya mwaka huu ilikuwa tarehe 9 ya mwezi wa 4, si ndio eh? Tarehe 9 ya mwezi wa 4 mpaka 9 ya mwezi wa 5 ni siku 30. Sawa wapendwa? Kwani mwezi wa 4 ulikuwa na siku 31? Utaalamu wa masuala ya kalenda. Mwezi wa 4 ulikuwa hapo, waulize waajiriwa ndio watakumbuka tarehe za ilikuwa 31, lakini wewe unatoa moja unairudisha moja nyuma. Sawa eh? Hizo ndio hesabu za kalenda ya Kiyahudi nakupa hizo.
Sasa anza kuhesabu kuanzia tarehe 9 ya mwezi wa 5 mpaka leo tarehe 28, alafu jumlisha na zile siku 30. Tarehe 9 mwezi wa 5 mpaka leo ni siku 20. Sawa eh?
Alafu 9 mwezi wa 4 na 9 mwezi wa 5 ni 30. Ukizichanganya unapata 50.
Kwa hiyo leo ni siku ya 50 baada ya nini?
Ya Pasaka.
Lakini tukio la pili tuliloliazima kutoka kwa Wayahudi moja kwa moja, wao walisherehekea kushuka kwa Torati
ya Musa. Sawa wapendwa?
Sisi tukasherehekea kushuka kwa
Roho Mtakatifu.
Tukio la tatu na la mwisho tuliloliazima, wao walisherehekea mavuno ya ngano
na mavuno ya mazao mbalimbali.
Na ndio maana pale siku ya Pentekoste walikuwapo wote mjini, ilikuwa sherehe ya kuuza vitu na kununua, na walikuwa hawauzi kwa fedha, walikuwa wanafanya barter trade.
Jamani, Bwana asifiwe.
Mbadilishano wa bidhaa kwa bidhaa. Aliyelima mchele analeta kwa mwenye unga, aliyelima unga analeta kwa hiyo ilikuwa ni mfumo wa mabadilishano ya bidhaa kwa bidhaa.
Jamani, amina.
Ndio maana ikawa ni sherehe ya mavuno. Amina.
Yani watu wanafurahi, anapata kile ambacho hakukilima kwa kutoa kile alichokilima. Tuko pamoja?
Sasa sisi tukasherekea tukio la tatu, mavuno ya watu. Petro anahubiri watu 3,000 wanaokoka kwa mara moja. Haijawahi tokea tangu Petro mpaka leo
mhubiri yoyote wa injili duniani kuhubiri na kuokoka watu 3,000 kwa mara moja, tena wanaume.
Yaani hiyo rekodi amevunja Petro peke yake na haijawahi kuvunjwa na yeyote. Hata wakina Reinhard Bonnke hawajawahi kuvunja. Hata Yohana Kapalule hutokuja kuvunja.
Bwana asifiwe. Haleluya. Yani hata uhubiri mpaka mijusi ishuke kutoka juu, hutokuja kuvunja rekodi ya Petro. Jamani, amina.
Kwa sababu maandiko yenyewe yanasema kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda ndivyo wokovu unavyozidi kuwa mbali Kwa hiyo shetani anaendelea kuweka roho za ukaidi
na watu. kwenye mioyo ya watu. Jamani, Bwana tusaidie sana.
Kwa sababu kama wanaume waliokoka 3,000, tunaamini kwamba wanawake walikuwa zaidi ya 3,000, kwa sababu kwa kanuni za Kiyahudi wanawake walikuwa hawarekodiwi. Kwa hiyo na popote pale walipo wanaume, wanawake ni wengi, si ndio? Hata hapo wanaume ni wachache kuliko Kwa hiyo pale wanawake walikuwa wengi
wanawake. kuliko wanaume. Na popote penye mkusanyiko wa watu
hapakosekani watoto.
Hata sisi wahubiri wa Injili, mimi mikutano mingi nayohubiri watoto ni wengi, tena wanaokokaga kila siku. Na huwezi kuambia wewe si uliokoka jana toka. Kwa hiyo wanakuja kwa rundo lao wape sala ya toba.
Kwa hiyo tuamini kwamba hapa inawezekana Petro alihubiri wakaokoka zaidi ya watu 20,000. Sasa utavunja ile rekodi kwa mara hiyo, sio leo, kesho, kesho, mara hii. Na hayo yalitokea kwa sababu ya nguvu ya nani jamani?
Ya Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo hiyo ndiyo Pentekoste. Tunaposherehekea leo Pentekoste, tunasherehekea mambo makubwa matatu. Moja, siku ya 50 baada ya Pasaka, baada ya ukombozi wetu. Mbili,
kushukiwa tena na Roho Mtakatifu. Tatu,
mavuno ya watu. Yaani nitakiwa hapa baadaye tuwe na bonge la jukwaa hapo, tupige injili watu waokoke, au tugawane twende mitaani tushuhudie watu, maana ni sherehe na lazima tuvune Sasa kwa sababu kanisa limekosa uamsho, mambo haya hayapo.
roho za watu.
Kwa hiyo tupo tu kama tunauziana sakosi ya kuuziana nyanya. Bwana tusaidie sana.
Haleluya.
Mungu atusaidie mno kanisa la Kipentekoste Tanzania. Sasa tumekuwa na somo zuri ambalo leo ningetamani nihitimishe nalo la uamsho na matengenezo ya kanisa. Na tumeona maana ya uamsho pamoja na maana ya matengenezo. Yako maneno kadhaa katika lugha ya Kiebrania na Kiyunani yanayomaanisha uamsho na matengenezo. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Neno la kwanza katika lugha ya Kiyunani. Sasa Biblia imeandikwa katika lugha kubwa mbili. Natamani weke msingi mzuri, ndio maana naenda taratibu nielewe. Lugha ya kwanza katika Agano la Kale ni Kiebrania, na ipo lugha ya Kiaramaiki kidogo katika kitabu cha Ezra na Danieli. Wale waliokwenda uhamishoni wakakutana na utawala mwingine waliokuwa wanaongea lugha ya Kiaramaiki. Kwa hiyo Danieli, baadhi ya mistari katika Biblia imeandikwa Kiaramaiki, na Ezra, wale waliokuwa uhamishoni kule, imeandikwa baadhi ya mistari Kiaramaiki. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua nikwambie, IGCC Swaswa ni chuo cha Biblia. Kasoro tu hakijarasimishwa. Yaani injili ambayo huwa tunakupa hapa ni ya chuo cha Biblia. Ukitoka hapa wewe unaweza kuhubiri popote na ukafanya vizuri sana. Kwa hiyo uwe unasikiliza kwa makini sana. Lakini kama uelewi, baadaye mvute shati mhubiri, mwambie hivi pale ulimaanisha nini, akueleweshe. Haya madini huyapati popote, unayapata Swaswa IGCC peke yake. Hebu jipigie makofi kwa jina la Yesu. Sasa Agano Jipya limeandikwa katika lugha ya Kiyunani lote. Jamani, amina. Sasa katika lugha ya Kiebrania uamsho unatafsiriwa kwa neno moja kubwa linalotoka kwenye kitabu cha Isaya 40 sura ya 30 mpaka Isaya 40 mstari wa 30 mpaka 31, na neno hilo linajulikana kama chaya, linalomaanisha kurudi kwenye uzima baada ya kufa, kuzimia, kuwa mahututi, au ni hali ya kufanywa upya. Kwa hiyo uamsho ni kurudi kwenye uzima baada ya kufa, kuzimia au kuwa mahututi, au ni tendo la kufanywa upya. Jamani, amina. Kwa nini tunataka uamsho kanisa la Tanzania Assemblies of God? Kwa sababu watu wamekufa, na hata hapa tunahubiri wengine wanasinzia, ni dalili za kufa kiroho. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Tunakuja kanisani, wengine wanatoa uzuru wa kuja kwenye ibada, ni dalili za kufa kiroho. Unaweza kutoa uzuru kwenye vikao, unaweza kutoa uzuru kwenye mambo mengine, lakini huwezi kutoa uzuru kwenye ibada, kwa sababu pia huwezi kutoa uzuru kwenye unyakuo. Yaani huwezi kutoa uzuru wakati wa parapanda, si ndio? Hivi kuna mtu atatoa uzuru kwenye parapanda kwamba subiri usininyakue sasa hivi kuna kazi sijamalizia? Yupo? Kama huwezi kutoa uzuru kwenye parapanda na unyakuo, pia haitakiwi utoe uzuru kwenye ibada. Jamani, Bwana tusaidie. Hivi viti vitakiwa vijae washirika hapa. Kuna washirika wengi hawajaja kanisani na hawana sababu za msingi. Na kuna wengine wamekuja wametoka kabla ya mahubiri kuisha, wamerudi nyumbani. Hao ni marehemu kabisa, na wanapoteza muda kanisani. Muwafikishie habari kama kuna mtu ulimuona ametoka kabla ya ibada na hana sababu ya msingi. Kwanza, kwa nini utoke ibadani na uagi? Mtu huyo kafa, kafa kiroho, yuko mahututi, ICU, anapumulia mashine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ujumbe wa uamsho na matengenezo ni ujumbe mgumu sana, na unaweza usieleweke kwa watu. Kwa sababu pia unayehubiri unatakiwa uwe kidogo umekula pilipili. Amina. Unajua ukila pilipili unaweza kuropoka chochote. Maji unaweza kusema mma. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Isaya 40
Mstari wa 30 na 31,
Biblia inasema hata vijana watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka,
bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu
kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka,
watakwenda kwa miguu
wala hawatazimia. Jamani, Bwana asifiwe.
Mstari wa 31 hapo ndiyo mstari wa uamsho. Isaya anatabiri, anasema ya kwamba zitakuja siku ambazo vijana watazimia na kuchoka na wanaume vijana wataanguka. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Watashindwa kuendelea na safari, watakuwa katika hali ya kufa. Lakini wale wanaomngoja Bwana, wale watakaomsubiri Bwana, katikati ya wengi waliokufa, katikati ya wengi walioanguka, Biblia inasema watapewa nguvu mpya, watapaa kama tai, wataenda kwa miguu yao wala hawatachoka, kwa sababu wamepata nguvu mpya. Lakini ni wale wanaomngoja Bwana.
Haleluya. Hii mic hii inanitesa kidogo. Fundi mitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii angalau bwana.
Kwa hiyo hilo ndilo neno la kwanza la Kiebrania linalomaanisha uamsho, kurudi kwenye uzima baada ya kufa, kuzimia au kuwa mahututi. Kwa nini kanisa tunataka watu warudi kwenye uamsho? Kwa sababu kanisa la Kristo limekufa, na kanisa ni mtu. Neno la Kiyunani linalomaanisha kanisa ni eklesia, walioitwa kutoka. Kwa hiyo ni watu walioitwa kutoka kwenye ulimwengu wa dhambi wakaletwa kwenye ulimwengu wa haki ya Mungu. Kwa hiyo kanisa sio jengo, kanisa sio dhehebu, kanisa ni mtu aliyoitwa kutoka kwenye ulimwengu wa dhambi na kuja kwenye ulimwengu wa haki. Sasa huyu mtu amekufa, amekufa kiroho, amekufa kimaadili, amekufa kwenye kila eneo. Sasa anatakiwa aamshwe. Na dalili za kufa kwake ni matendo anayoyafanya, mambo tunayoyaona kwa macho. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Isaya anasema wanaume watachoka, wataanguka, lakini wale wanaomngoja Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa kwa mbawa zao kama tai. Haleluya. Hayo ni majira ya kurudiliwa na Bwana. Mungu anaweza kumuinua tena mwanadamu aliyeanguka. Mungu anaweza kukuinua tena ukarudi kwenye hali yako ya kwanza kama ulivyokuwa mwanzo. Ni kweli sasa sio kama ilivyokuwa mwanzoni. Mwanzoni ulikuwa unafunga na kuomba, mwanzoni ulikuwa unamlilia Bwana, mwanzoni ulikuwa unatenga muda wa ibada, mwanzoni ulikuwa unasoma neno la Mungu, mwanzoni ulikuwa unahubiri Injili, lakini leo umekufa, huyafanyi yote. Unahitaji uamsho, na wakati wa uamsho ni sasa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Kiyunani, neno la pili la Kiebrania linalomaanisha uamsho
ni hadas, ambalo hatutojifunza leo.
Neno la Kiyunani linalomaanisha uamsho, ambayo ndiyo haswa tunapaswa kujifunza kama kanisa, ni anazao, linalomaanisha kurudi kwenye uzima baada ya kuwa umekufa kiroho na kimaadili. Anazao, uamsho ni kurudi kwenye uzima baada ya mtu kufa kiroho na kimaadili. Tunao washirika ambao wamekufa kiroho na kimaadili na wanahitaji kumrudia Bwana arekebishe roho zao, arekebishe maadili yao. Mstari wa msingi hapo
5:11 mpaka 32, habari za mwana mpotevu. Na ndugu yetu ameimba wimbo wake hapa, akasema baba yake akamwambia unakwenda eh? Alisema baba akamwambia unakwenda wapi, si ndio? Haleluya! Habari za mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikufa kiroho na kimaadili. Alipotoka kimaadili akaenda nchi ya mbali, akatumia fedha zake kwa anasa. Lakini baadaye huyu mwana mpotevu, Biblia inasema akasema moyoni mwake ya kwamba nitarudi kwa baba yangu, angalau tu niwe mtumishi wa kazi za nyumbani. Mwanadamu akishaharibika roho yake, nafsi ya mtu ikishaharibika, haiwezi kusikia jambo la mtu yoyote, hata kama awe mtu huyo anamheshimu sana, akaja akamwambia bwana, unakosea. Nafsi ya mwanadamu ikishaharibika haisikii ya yoyote. Nikatoa mfano juzi nikasema hata rais Mama Samia amuite amshauri, atamsikiliza kwa woga na hofu, kwa sababu anaongea na rais. Akitoka pale atasema watu wengine bwana, kila mtu na maisha yake bwana, yeye anaponda la Ikulu aniache mimi. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mwanadamu ikishaharibika haisikii la yeyote. Mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Wewe ni mwili, nafsi na nini? Na roho. Katika kila unachokifanya kimekaliwa kikao na watu wangapi? Watatu: mwili, nafsi na roho yako. Na roho katika hicho kikao yeye ni katibu. Bwana asifiwe. Anayeandika mambo yote. Alafu nafsi ni mwenyekiti wa kikao. Mwili ni mtu wa utendaji, anapewa maelekezo ya kutenda. Kwa naye ni katibu, lakini katibu mtendaji. Haleluya. Ndio maana roho yako itaenda kutoa hesabu. Kwa hiyo inaandika kila kitu bwana. Hapa duniani kile unachokifanya bwana Sobai kinaandikwa na roho yako. Roho inaandika leo Sobai kaenda kanisani. Ehe. Leo kafanya hiki na hiki, inaandika, itaenda kutoa hesabu siku ya mwisho. Kwa hiyo chochote kile ambacho mwanadamu anakifanya kimeshaamliwa na mwili, nafsi na roho. Mwili unatekeleza maamuzi ya nafsi na roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Namna unavyokula, yale matendo ya kawaida ya mwanadamu kabisa yameamliwa, nile hivi. Namna unavyotembea, nafsi imeamua mwili uwe unatembea hivi na mwili unatii. Jamani, Bwana asifiwe. Kuamka asubuhi kitandani, nafsi ndio inaamua mwili huo unaamka kama vile umepigwa shoti au amka taratibu. Nafsi inaamua na mwili unatekeleza. Sasa nafsi ikishaamua vinginevyo inavyotaka yenyewe isivyo sawasawa na kama ikikosa ulinzi wa Roho Mtakatifu, nakwambia nafsi inaweza kukupeleka pabaya sana, ambapo kurudi ni tatizo, ni Mungu mwenyewe aingilie kati. Kwa hiyo mwana mpotevu alipoenda nchi ya mbali, Biblia inasema akajiambia rohoni mwake, hakuambiwa na mtu, lakini mwanzoni inawezekana watu walimwambia kwamba wewe kwa nini uchukue fedha za baba yako? Kwa nini usikae kama kaka yako? Akawaambia bwana, msinibabaishe. Inawezekana. Lakini baadaye nafsi yake mwenyewe ikaamua kugeuka kwamba nitarudi kwa baba yangu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo uamsho ni kurudi kwenye uzima baada ya kuwa umekufa kiroho na kimaadili. Kanisa limekufa kiroho na kimaadili. Watu hawataki maonyo, wakionywa wanazira. Na wana praise wengine, akionywa kidogo anaamua kukomesha, anasema tuone wataimbaje bila mimi, mimi si ndo na sauti nzuri kanisa zima, tuone. Kwa hiyo haji mazoezi, haji maombi. Kwa nini? Alikanywa, amezira.
Alafu tukipiga miaka 13 ya moto wa uamsho, anatikisa na kimkono kabisa hivi na yeye,
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Kamanda, tutapiga matawi mpaka Yesu anarudi. Yaani miaka 13 ya moto wa uamsho, kama TAG tusipoleta uamsho, Mungu atainua dhehebu jingine kuleta uamsho, na TAG tutabaki kuwa dini kama dini nyingine. Na sisi tutaanza, Bwana awe nanyi. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Uamsho ni kurudi kwenye zamu yako na nafasi yako ambayo Bwana alikuwekea, uirudie tena jamani, amina. Wanawake waliochoka wamekufa, Mungu anataka mrejelee tena Bwana. Na kufa jamani, nakuzungumzia hii ni kufa kiroho. Amina. Sio kufa kabisa ukapotea. Sio kusema huyu anatuambia tumekufa, ina maana akufa kiroho. Haleluya. Lakini neno la tatu la Kiyunani linalomaanisha uamsho ni anazopuleo. Neno hili nalipenda sana kwa sababu linamaanisha chochea karama yako au washa moto. Anazopuleo, washa moto au chochea karama yako. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema kwa sababu hiyo na kukumbusha uchochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba ndani yako ipo karama, lakini kazi ya hiyo karama haitakiwi iwe tu isifanye chochote. Hapana, inatakiwa ifanye kazi, na kwa sababu hiyo ichochee hiyo karama ambayo Mungu ameweka ndani yako kupitia mikono yangu. Wako wapi watu ambao Mungu ameweka karama ndani yao, lakini tangu Mungu ameweka karama ndani yao hawajawahi kufanya chochote? Mungu anahamasisha asubuhi ya leo na mchana wa leo ya kwamba uchochee karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mungu ameweka ndani yako karama ya kuhubiri. Mungu ameweka ndani yako karama ya miujiza. Mungu ameweka ndani yako karama ya uponyaji. Lakini swali ni kwamba karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako inafanyia kazi wapi? Mungu anataka uirejeshe kanisani. Karama aliyokupa ianze kufanya kazi tena. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba uwashe moto wa Mungu ndani yako, uchochee karama ya Mungu ndani yako. Watu wakikuona waseme hakika Mungu anatenda kazi pamoja na Danieli, Mungu anatenda kazi pamoja na Naomi, Mungu anatenda kazi pamoja na Yohana, Mungu anatenda kazi pamoja na Timotheo. Kwa sababu Timotheo umekubali kuchochea karama ya Mungu iliyoko ndani yako. Wako watu wengi leo kwenye makanisa ya Kipentekoste hawana chochote kwenye nyumba ya Mungu. Yeye ni kuja Jumapili na kutoka. Sasa principle ya kuwa mlokole na Mpentekoste, unatakiwa ujue unapokuja kanisani unakuja kuhudumia watu. Yaani hata kama huna cha kufanya, hata kama hujapangwa na yoyote kufanya chochote, lakini unapotoka nyumbani mwako ujue kwamba leo Mungu ameniandaa kwenda kuwahudumia watu, hata kama ni msikilizaji. Haleluya! Kwa sababu hata wewe unaponisikiliza unanihudumia mimi. Ningekuwa napiga kelele, wewe na wewe unapiga kelele, unafikiri ingekuwaje? Singekuwa vurugu hapa. Bwana asifiwe. Mimi nahubiri haleluya, haleluya, si ni vurugu? Ndio wale wanasema kanisa la wenda wazimu hilo. Maana hakuna masikilizaji. Sasa wewe kwa sababu umetulia na wewe unanihudumia na mimi, yaani ile hali yako ya utulivu inanisaidia na mimi kuelewa ninachokihubiri, kwa sababu neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, kwa wasikilizaji na kwa mhubiri. Ukiwa huna utulivu Unanifanya mimi na mimi nisihudumiwe na Bwana. Kwa hiyo wewe nawe ni mhudumu. Unapotoka nyumbani, jua kuwa naenda kuhudumia kundi la Bwana. Sasa neno matengenezo, naomba nikimbie haraka kidogo kwa sababu ya muda, nataka tukamuombe Mungu kwa muda mrefu. Matengenezo Kiyunani inaitwa dialysis, linalomaanisha kurudi kwenye mfumo sahihi. Dialysis, kurudi kwenye mfumo sahihi. Kurudi kwenye mfumo sahihi. Warumi sura ya 13 mstari wa 11 na wa 12. Kurudi kwenye mfumo sahihi. Biblia inasema hapo maneno magumu na mazuri nayoyapenda. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa huwezi kufanya uamsho au kuleta uamsho bila kufanya matengenezo. Amina. Huwezi kufanya uamsho au kuleta uamsho bila kufanya matengenezo. Na ndio maana kabla ya uamsho lazima tuwe na matengenezo. Haleluya. Paulo anawaambia Warumi ya kwamba tukijua ya kwamba saa ya kuamka imekwisha kukaribia, basi tutoke katika usingizi. Lakini anasema neno gumu sana, anasema kwa maana nuru imekaribia, iko karibu na sisi, lakini sisi tupo gizani, na sababu ya kuwa gizani tumevaa matendo ya giza. Sasa tuyavue matendo ya giza, alafu tuikaribie nuru. Kwa hiyo Mungu anataka uamsho utokee, lakini uamsho huwezi kutokea kama watu wataendelea na dhambi, kama watu watakuwa wasengenyaji, kama watu hawataamua kuyavua matendo yao ya giza. Maana kitakachowafanya nuru isisogee karibu na sisi ni matendo yetu ya giza. Mungu anataka tuyavue matendo ya giza ili tulete uamsho. Uamsho huwezi kutokea kama watu watakuwa watenda dhambi. Uamsho huwezi kutokea kama watu watakuwa wasengenyaji. Uamsho huwezi kutokea kama watu watakuwa wazinzi. Uamsho huwezi kutokea kama watu watafanya mambo yasiyofaa, kama utii utakosekana, kama wajibu wa mtu katika kazi ya Bwana hautokuwepo. Ninakuambia kwa jina la Bwana, uamsho hauwezi kutokea kama viongozi wa kanisa watakuwa ni watu wasiofaa, wanaotenda mambo mabaya, na wao wakiwa wamejifunga na ile kola ya uongozi. Lakini nakuhakikishia kwa jina la Yesu, uamsho unaweza kuja kama watu watakuwa tayari kuziacha njia zao mbaya, kuyaacha matendo yao mabaya, kuacha matabia yasiyofaa. Anasema nyakati ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutubu na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni, nitaiponya nchi yao. Mungu anatafuta watu ambao wataamua kuacha njia zao mbaya, wataamua kuacha kutokutii, wataamua kuacha matendo mabaya na kumrejelea Bwana. Natangaza kanisa, njia ya Bwana imenyoka, tumrejelee Bwana. Acha zinaa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu atakuja kukupiga kama utakaidi sauti. Acha uongo mara moja, acha utapeli mara moja, acha matendo yasiyofaa, acha kiburi mara moja, acha matendo yasiyofaa, acha matendo yasiyofaa, acha matendo yasiyofaa. Inawezekana ni shemasi, inawezekana ni mzee wa kanisa, inawezekana ni mchungaji.
Natangaza kwa jina la Yesu, acha uovu mara moja, acha uovu mara moja, kwa sababu matengenezo ndiyo yanaleta uamsho, matengenezo ndiyo yanaleta uamsho. Tunamtaka Mungu aonekane, lakini hawezi kuonekana kama watu ni wakaidi, hawezi kuonekana kama watu wameiasi imani, hawezi kuonekana kama wanafanya mambo mabaya. Natangaza kwa jina la Yesu, kikombe kitajaa, na kikombe kikijaa, Mungu atashuka mwenyewe na kuliadhibu taifa na kuliadhibu kanisa. Amka kanisa, simama kanisa, wakati umefika, tumrejelee Bwana, tumrejelee Bwana. Mungu anasema katika Yoeli ya kwamba atarejesha miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na parare, miaka iliyoliwa na tunutu. Na kutangazia mwanamke uliyekata tamaa, inawezekana uko hapa unashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu umekata tamaa. Mungu anasema atarejesha miaka yako iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na nzige. Mungu anatangaza atakurejeshea tena, atakurejeshea tena. Nami natangaza kwa wanaume ambao wanashindwa kufanya kazi ya Bwana kwa sababu ya maisha kuwa magumu, Mungu anasema atarejesha miaka yako iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na parare. Pokeeni urejesho wa Bwana, pokeeni urejesho wa Bwana, pokeeni urejesho wa Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kanisa linaweza kumrudia Bwana, lakini kwa kukubali na kutii, kuyaacha matendo ya giza, kuyaacha matendo yasiyofaa. Mungu anataka watu waache matendo ya giza, waache dharau, waache mizaa, waache mambo yasiyofaa katika jina la Yesu. Tunapotaka kumwona Mungu, lazima kila mmoja ajihakikishie ya kwamba kweli anaweza kuwa sababu ya watu kumuona Mungu. Kama hujajihakikishia wewe kuwa sababu ya watu kumuona Mungu na kutangazia, unapoteza muda. Maana watu ambao wako tayari kumuona Bwana wana hakika kwenye mioyo yao na wanayoyafanya hawapotezi muda.
Bwana Yesu asifiwe. Nalisikitikia kanisa la leo limekufa na linahitaji uamsho. Baba Askofu Mkuu alitangaza miaka 13 ya moto wa uamsho. Nakumbuka 2019 tukiwa Arusha, wakati tunahitimisha miaka 10 ya mavuno Tanzania kwa Yesu. Kwenye ule mkutano mkuu akatangaza kwamba Mungu amempa neema ya kuja na mpango mkakati mpya, na akatoa sababu, akasema katika hii miaka 10 ya mavuno kanisa la TAG Mungu ameliinua sana, ameliinua kiuchumi sana. Sasa hivi kitakwimu hapa Tanzania kanisa linaloongoza kwa uchumi ni Roman Katoliki, linalofuata ni kanisa la Kiluteri Tanzania, linalofuata ni Tanzania Assemblies of God. Kila idara ya TAG ina shule, hata inayoanzishwa leo moja ya mkakati wake inatakiwa iwe na shule ya sekondari. Tuna vyuo vya makanisa karibu 7. Kila askofu wa jimbo ana gari, kila mwangalizi ana pikipiki. Haleluya. Tuna ukumbi mkubwa wa mikutano ambao Tanzania unaweza ukawa ukumbi wa pili wa kubeba watu wengi, mpaka serikali unautumia sasa hivi. Tuna makao makuu nzuri, sio ya mfano wake.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukikaa kwenye mabati usifikiri sisi TAG maskini sana. Ni swala la muda tu. Haleluya.
Amen.
Ni swala la wakati tu, mambo yatakaa mswano. Haleluya.
Amen.
Lakini baba askofu akasema pamoja na mafanikio haya, kanisa la TAG limekufa kabisa kiroho, linazidi kuwa chini, linapanda kimafanikio kufanana na watu wa juu juu, yule wa kwanza yule, alafu linataka kufanana naye pia kiroho.
Pauline.
Kwa hiyo jamani, natangaza hali ya hatari kwa muda wa miaka 13. Kwa hiyo hii miaka 13 ni ya hatari. Mwambie jirani yako usishangilie tu tunamtaka Bwana nguvu zake, ni miaka ya hatari. Mwambie ni miaka ya hatari.
Ni miaka ya hatari.
Na ni kweli. Leo kwenye makanisa yetu haya ya Kipentekoste na ya Tanzania Assemblies of God, sawa eh? Usishangae kuona watu wamekuja kanisani wamevaa vimini. Unajua hapa sisi tuko strict eh? Nasema usionyeshe. Sasa Dar es Salaam kuna makanisa wanavaa hapa, wadada hapa, goti hili juu kidogo. Haleluya. Na wako kwenye praise team na wanashusha upako na watu wanagaragara Yesu. Kanisa la Tanzania Assemblies of God. Usishangae kuona wazee wa imani wanaenda kwa nabii mkuu kupokea milungula, na wao wanasapoti kwamba anasema ubarikiwe, endelea kugawa maji, vitambaa na kila kitu. Wazee wa imani. Sasa kama wazee wa imani wamefikia hatua ya kwenda kwa huyo mtu anaitwa nabii mkuu, wewe na mimi tuko wapi? Haleluya. Maana mimi mwenyewe niliokoka kwa kofi la mchawi. Nilipigwa kofi na mchawi ndio nikaokoka. Haleluya. Sasa wale wazee wa imani ambao waliyaona matendo makubwa ya Mungu, Mungu alitembea na watu waziwazi. Zee moja la imani lilikuwa limeenda mahali fulani kuhubiri, likakuta kuna mto umekaa pale hawezi kuvuka. Akamwambia Mungu, sasa nafanyaje? Nirudi niendelee? Mungu akamwambia wewe endelea na safari. Sasa navukaje hapa, hakuna hata boti? Mungu akamwambia fumba macho. Akafumba macho. Alipofumba macho, Mungu akamwambia kanyaga. Akakanyaga, akaona akakanyaga jiwe. Akaambiwa kanyaga mguu wa pili, akakanyaga. Akaambiwa kaa, akakaa. Akaanza kuona ile jiwe linaanza kufanyaje? Linatembea. Sasa mzee wa watu akasema, jamani, maajabu haya, jiwe linatembea, hebu ngoja nifungue jicho niangalie miujiza hii. Alipofumbua jicho lake likakutana na jicho la mamba, ikabidi arudishe macho. Kwa hiyo alisafirishwa na mamba. Hayo mazee yameona hayo matendo makuu ya Mungu, leo ndo wanalegeza misimamo. Mimi na wewe ambaye si tumeokoka kwa kujiamulia, hatujaona chochote, hali itakuwaje? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Haleluya. Sasa kanisa tunataka uamsho. Yako maswali 10 ambayo kanisa linapaswa kujiuliza kabla ya kumalizia na kitabu hiko cha Matendo 2:4 ili watu wakajazwe Roho Mtakatifu. Maswali 10 ambayo kanisa linapaswa kujiuliza. Sijakisoma kitabu cha Habakuki. Habakuki kimeandikwa mwaka wa 616 na Habakuki, na ni kitabu chenye muktasari ufuatao. Kina maswali mawili, sura ya kwanza na ya pili ni maswali ya Habakuki mawili kwa Mungu na majibu yake. Sura ya tatu ni maombi matatu ya Habakuki kwa Mungu na anatoa msimamo wake. Habakuki aliomba ombi la kwanza, aliomba uamsho na matengenezo. Akasema inasema sala ya Habakuki, e Bwana, nimesikia habari zako nami nikaogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, kumbuka nini?
Lea.
Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Anaomba uamsho na matengenezo. Sasa hicho ni kitabu cha uamsho na matengenezo. Kwa sababu ya muda tulishajifunza, ndio faida ya kuja kwenye semina. Haleluya.
Kama utanani utawaomba notes wale waliokuja kwenye semina. Haleluya. Sasa yako maswali 10, naomba tumalizie kwa haraka, ambayo kanisa linapaswa kujiuliza katika hali yake iliyoko. Kwa sababu gani mpendwa? Maswali ndiyo yanayoleta uamsho. Yaani ukijiuliza maswali ndio unapata nguvu ya kuleta uamsho. Ukijiuliza umetoka wapi, utaona ulipokuwa mwanzo. Ukijiuliza uko wapi, utaona hali yako ya sasa, na ukijiuliza wapi unapaswa kuelekea, utafanya maamuzi kutokana na hayo uliyoyaona. Haleluya. Swali la kwanza ambalo kanisa tunapaswa kujiuliza ni kanisa linaelekea wapi? Kanisa linaelekea wapi? Matendo makuu ya Mungu yaliyokuwa yanatokea katika kanisa la kwanza leo hayapo. Ibada za nguvu zilizokuwa zinafanyika kwenye kanisa la kwanza leo hazipo. Upendo uliokuwa upo kwenye kanisa la kwanza leo haupo. Kanisa linaelekea wapi? Misimamo imekosekana kwa watu kwenye makanisa. Mtu yuko tayari kuuza Ukristo wake kwa sababu ya fedha kidogo. Mtu yuko tayari kuuza utu wake kwa sababu ya njaa ya siku moja au mbili. Msimamo wa Kristo wa kweli umekosekana kwenye kanisa. Watu wanalegeza misimamo. Bwana atusaidie sana. Anauza utu wake kwa sababu ya kiepe yai. Bwana atusaidie. Mtu mmoja akaimba viazi mviringo mna roho gani? Viazi toka Mbeya. Anauza utu wake kwa sababu ya kiepe yai. Msimamo kwenye kanisa huko. Muuzaji wa utu wake akija naye anamtaka Bwana na nini jamani? Na nguvu zake. Nguvu zipi? Labda za kuamka asubuhi. Lakini sio zile nguvu ambazo Habakuki alizitaka za Mungu zishuke. Dhambi inafanywa bila woga. Kanisa liko wapi? Dhambi zinafanywa bila woga. Watu wanafanya dhambi hawaogopi chochote. Wengine ni viongozi wa kanisa, wengine ni washirika wa kawaida. Hawaoni aibu kufanya dhambi mbele ya viongozi wao, na viongozi hawaoni aibu kufanya dhambi mbele ya washirika wao. Kanisa linaelekea wapi? Wazee wameonea haya kuikemea dhambi. Wanasema Bwana tu atakurekebisha. Anashuka mbinguni. Chukua kikoto, tandika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Vinasikia hata vitoto vidogo. Mlee mtoto katika njia impasayo, wala hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mke wangu juzi alikachapa kabisa. Alikatandika sijui kalizila, akakachapa. Tabia hiyo acha mara moja. Vinasikia. Bwana asifiwe. Lakini sio watoto, hata watoto wazima. Nyinyi wazazi mna watoto wengine ni watu wazima sasa hivi, bado kwako ni mtoto, unaweza kumkanya arudi kwenye njia ya Bwana. Na wengine mko nao makanisani, mwambie kwamba mwanangu, ninakwambia, kwa sababu Biblia inasema kwenye Ezekiel 3:18, nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa wewe, wala usimpe maonyo, mtu huyo atakufa katika ubaya wake na damu yake itatakiwa mikononi mwako. Lakini mstari wa 19, nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wala hauachi ule ubaya wake, mtu huyo atakufa katika ubaya huo na damu yake haitodaiwa mikononi mwako. Sasa wazazi, waambieni watoto ukweli, na sio wa kuwazaa tu, hata watoto wa humu kanisani ambao kwenu ni watoto, mnapoona waendi katika njia ya Bwana, muambie watoto wetu, hii sio njia sahihi ya Bwana, murekebishe. Kina Mzee Masinga, hiyo ni kazi yenu. Kwa umri wenu nyinyi mnaweza kuwarekebisha vijana wa humu kanisani. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Watu hawajali mambo ya Mungu. Ebrania 2:3 nasema, na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Watu hawajali mambo ya Mungu. Anaweza akaja Tuna wiki la semina, njoo, hakuna udhuru, hakuna chochote, haonekani. Kama Yesu angekuja siku hiyo alafu anipe kibali cha kukagua ambao walikuwa wanatoa udhuru kanisani ili tuwajadili kabla ya unyakuo. Bwana atusaidie sana. Tungetaja watu wengi sana, na wewe ungekuwa mmojawapo, ungetajwa wewe. Uongo kweli? Na ningekutaja nisingekuonea haya. Katika mtu asiyeona haya, mimi mwenzio sinaga haya. Waswahili wanasemaga mshipa wa haya uliondolewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenye white ni white, kwenye black ni black. Basi. Hata ndugu zangu wananijua. Wanasemaga huyu ni pasu pasuo. Kikao ukikaa na mimi ujipange. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Malezi yamepotea, kanisa liko wapi? Uvivu umetawala. Asubuhi niliwaambia watu hapa kwamba uvivu ni dhambi kubwa sana, kwa sababu Biblia inasema mbinguni hakitoingia kinyonge, si ndio? Sasa mtu mvivu hana hata cha kujilisha mwenyewe, hana. Asiyefanya kazi kama anakosa cha kujilisha atamtoleaje Bwana? Kwa hiyo mvivu kila siku Jumapili akija kanisani lazima akwazike. Yaani lazima ukwazike. Kwa sababu akishika maiki mhubiri wa injili kama Yohana au mimi hapa au mzee kiongozi, tutakwambia usipotoa umelaaniwa. Ukitoka unasema aisee, leo nimeambiwa nisipotoa na laana. Jumapili ijayo unakuja unakutana mwingine, usipotoa mali zako zitaibiwa. Amesema Bwana, sio mimi, nami naamuru mali zako ziibiwe kwa sababu ya ukaidi wako. Ukitoka unasema I see. Bwana atusaidie sana. Lakini ukiwa na kitu mfukoni unaweza ukamtolea Bwana na hutokutana na hayo makwazo. Tena Biblia ina amri kuu kali kwa mtu akwazikana. Anasema makwazo hayana budi kuja, yani lazima yaje, lakini ole wako unayekwazika. Kwa hiyo mimi huku nikitwanga, ukikwazika utajua mwenyewe. Kwanza mimi sijui gani nimekukwaza, na hapa na amani zote, lakini unaole wewe. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu ndiko zitokako chemchem za uzima. Uzima wa rohoni na mwilini unatokana na roho. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza ukuta, jambo lolote litakalotamkwa liwe kwa makusudi au bahati mbaya lisiujeruhi moyo wako. Swali la pili, ujazo wa Roho Mtakatifu ule wa mitume uko wapi? Matendo 2:4. Wote wakajazwa nguvu na kuanza kusema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu na kuanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ule ujazo wa mitume uko wapi? Uko wapi ujazo wa mitume leo? Watu wamekuwa waigizaji. Na niliwaambia kwenye semina kuna lugha kubwa tatu. Ya kwanza ya kweli ya kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ya pili ya mazoea. Mdomo wako ulishazoea kusema raba ba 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 ba. Kwa hiyo hata Roho akikuondoka haiwezi kukoma hiyo raba ba ba ba. Ya tatu ya kuigiza. Sasa tuna watu wengi kwenye makundi mawili ya mwisho. Moja, waliozoea kusema raba ba ba ba, na wengine wanaoigiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Uko kwenye kundi gani? Roho wa kweli, roho muigizaji, roho wa mazoea. Samsoni alipong'olewa vile vishungi kichwani, maana Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake kupitia nywele. Roho anapokutoka hatoi taarifa, ndugu yangu. Ni shwaka sepa. Unabaki unajitutumua. Samsoni alipoambiwa Wafilisti wanakuja, likajitutumua lijamaa likijua kwamba linaweza likapambana nao. Kumbe Roho alishaondoka na taarifa kutoa. Roho akupigia kusema Bwana umeniboa sana, naondoka zangu, nabeba vilago narudi mbinguni. Hamna, anaondoka tu shwe. Wewe utabaki unafikiri una roho kwa sababu umebaki na ile lugha ya mazoea. Rika, rika, rika. Unajua una roho, kumbe alishaondoka kitambo. Utabaki unaendelea kualika visivyoalikika. Rika. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kila siku nena kwa lugha. Kwenye Biblia akakutana maneno mangapi? Mawili. Ya kwanza elo elo masabakitani. Ya pili mene mene tekeli na peresi, sio ya Kiswahili. Akaona haya, nimepata mneno mpya, nitayasema haraka haraka watu nielewe. Kwa hiyo kwenye ibada wameanza watu haleluya haleluya, jamaa akaanza kubaika mene tekeli peresi, mene mene tekeli peresi. Sasa huwezi kuelewa anasema nini, unajua amejazwa roho, kumbe anasema mene mene tekeli na peresi. Bwana atusaidie. Haleluya. Binti mmoja akaenda kanisa fulani, ana miaka michache tu, 18. Akuta kuna mama wa miaka 50 kasoro ananena kwa lugha. Unajua karama ni muhimu sana kuwepo ndani ya kanisa. Sasa yule mama kaanza kunena kule rikankabo rikankabo, anaomboleza. Binti kasikia kanisa gani? Nimepata mneno mpya, nitaenda nao kanisani Jumapili. Jumapili kwa bahati nzuri au mbaya, mchungaji akaalika mhubiri mwenye karama ya kutafasiri lugha. Kwa hiyo jamaa alikaalika watu, haya tuanze kuomba. Yule mama ana miaka 50 kasoro kule, anaomba kwa roho na machozi yanamtiririka. Binti kaiga kama ilivyo, kaja nayo kanisani. Jumapili kaja kanisani naye kaanza, wameanza maombi, haya tuanze, haya tuanze kwa jina la Yesu. Binti rikankabo rikankabo, akaona hawamsikii, ikabidi ajipitishe karibu na mchungaji ili asikie mchungaji kwamba mshirika wangu ana mneno mpya. Rikankabo rikanka. Sasa kwa bahati mbaya akasikia ile mchungaji mgeni, akasema hebu tulia. Na uzuri ni kwamba maandiko yamesema roho ya manabii huwatii manabii. Yaani ukiambiwa tulia ukaendelea, huyo sio roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio Biblia, sio mimi. Haleluya. Maana roho ya manabii huwatii manabii. Roho akikujia wewe ukaanza kunena, haondoi akili, unabaki na ufahamu wako. Ukiambiwa nyamaza, unanyamaza. Shetani anapoingilia mtu ndo anaondoa ufahamu. Ndio maana mapepo huwezi kuambia nyamaza, yakanyamaza, yanaendelea. Sasa ukimwambia mtu wa roho nyamaza na akaendelea, sio roho wa Mungu, hata kama ananena ra ba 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 ba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa binti akaambiwa hebu njoo. Binti akaja. Alipokuja binti yule akaambiwa, akaulizwa, we unajua unachokinena? Binti akasema, oh, kwa kweli baba mchungaji, sijui chochote, lakini nalimuona Bwana akinishukia kama ua, nikaanza kunena. Akaulizwa, una miaka mingapi? Miaka 18. Ha? Jamani, miaka 18 huyu anaomba Mungu, anasema amechelewa sana kuolewa. Anaomba Mungu aolewe, amechelewa mno, miaka 18. Kumbe yule mama mwenye miaka 50 kasoro kule Rikankabo anamwambia Bwana, nimechelewa kupata mume, naomba unisaidie nipate mume.
Alikuwa naomba.
Jamani, amina. Yeye kauchukua kama ulivyo. Sasa usiige roho nani kunena kwa lugha kwa mtu mwingine. Unaweza kukutana na mzee anajinenea hapo ukaiga, kumbe ni kama Simeoni anaomba kwamba Mungu sasa nichukue, nishaishi sana. Na wewe umechukua la baba baba, kumbe unasema Mungu nichukue na una miaka 22. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ujazo ule wa roho wa kweli uko wapi? Kwa hiyo mtu akishajazwa kwa kweli rohoni, wakati mwingine pamoja na kwamba roho ya manabii watii manabii, wakati mwingine kumnyamazisha mtu akishakuwa kwenye wingu la Bwana ni ngumu. Ndio maana huwa tunawaruhusu watu wengine, kama Mungu amefurikisha ndani yako na kuna ratiba inaendelea, pata nafasi ya kwenda kusema na Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Mtu anatoka anaendelea. Sasa wengine hawana roho wa kweli, nalo hilo nalo tuliangalie. Wakaambia nyamaza kwa sababu sio wa kweli, wananyamaza. Haleluya. Lakini roho wa kweli akikukamata, wakati mwingine unakosa hata namna ya kujizuia. Ndio unashangaa mtu analia mpaka makamasi, mpaka udende, kakamatwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hapo pagumu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa unashangaa mtu ananena barabara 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 barabara, anaangalia na message barabara barabara. Aisee, kuna vituko.
Wana vituko. Yaani roho amekukamata kweli kweli, unakumbuka na kushika message. Yaani umeshikwa na roho kweli kweli, unakumbuka kabisa na message. Sasa kwa bahati mbaya unaweza kukuta message na baba mwenye nyumba anakwambia kodi yangu lini? Ndio unashangaa akitupa pale machozi yamekolea, amebadilika na karabaraba imeongeza kasi, anaanza kumwombea baba mwenye nyumba, Bwana amsaulishe. Mungu hawezi kusaulisha deni. Hafanyi kazi hiyo, na kazi nyingi za kufanya. Lipa madeni ya watu. Haleluya. Karabarabaraba huku unalipa na nini? Na madeni. Swali la tatu, upako ule wa kwanza uko wapi? Leo ni upako wa uigizaji. Watu wanaigiza upako hata katika kuombea. Watu wanaombea kwa staili fulani fulani. Nabii mmoja niliwahi kwenda kwake, mimi huwa napeleleza. Yeye kapangisha watu mstari, alafu kawanyanyulisha mikono hivi, alafu kaenda kwa watu wa katikati, kwa sababu wako wengi, kasukuma wale wawili wa katikati. Sasa huwezi kukubali wewe wa katikati umesukumwa uende peke yako wakati umeshika mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Kwa hiyo wanaenda wote, inaonekana jamaa ana upako sana, umeambukiza mstari mzima, na wajinga ndio waliwao wanasema kwa kweli huyu ni nabii wa Bwana. Upako na mbinu za uombeaji zimetoka wapi? Jamani, Bwana asifiwe. Upako haupo. Leo tukianza kuombea hapa, rafiki yangu, mpaka yani tunahairisha na pepo, tunasema kwa kweli watumishi wa Bwana, kwa hali hii tutaendelea jioni. Yaani mtu ana pepo alijatoka, watu wanasema tutaendelea jioni. Kwa hiyo litulizeni. Wanalituliza pepo, wataendelea baadaye. Ndo kanisa la Kipentekoste lilipofikia. Swali jingine ambalo ni la muhimu kujiuliza, karama ziko wapi za Roho? Karama za Roho ziko wapi? Kanisa limekosa karama za Roho tangu mwaka umeanza mpaka leo mwezi wa 5 kasoro kidogo wa 6, hakuna hata neno la unabii liliwahi kutolewa hapa. Yaani hata mtu kusema tulieni wanangu, mimi ni Mungu nawaambia songeni mbele, hakuna. Kama umewahi kusikia, labda mimi sikuwepo siku hiyo mwaka huu. Bwana asifiwe. Yaani lile karama ya neno la unabii, karama ya neno la hekima. Yaani mtu mmoja aje hapa ashike mic aseme Bwana amenipa neno la hekima kwa ajili ya kanisa. Hakuna tangu mwaka umeanza mpaka leo. Upendo, swali la 5, wa kweli baina ya ndugu uko wapi? Warumi 12:9. Warumi 12:9. Biblia inasema pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Leo watu hawapendani na ni washirika wa kanisa moja, wanachukiana na wapo humu, wengine wakitoka wasalimiani. Umeokoka wokovu gani? Jamani, Bwana asifiwe sana. Hatukatai makwazo kuwapo, lakini tusameheane. Upendo leo haupo. Mtu akikukwaza unaenda nalo, unakaa nalo. Na hili tatizo wanalo sana wamama, mnisikilize kwa makini. Wamama, mkiyashikilia mambo moyoni mtakufa kwa vinyongo. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna aliye malaika. Mzee Ndosi alipokuwa anahubiri hapa alisema mke mwema anatoka kwa Bwana, lakini sio malaika. Mnakumbuka wale mliopo eh? Kila mtu ana makwazo. Hata mimi naniga na suti vizuri hapa na mke wangu huwa tunakwazana, lakini tunasameheana, maisha yanaendelea. Jamani, Bwana asifiwe. Na sisi tulijiapiza tukasema kwa kweli msamaha ndio uwe kipaumbele chetu. Kwa hiyo tangu tumeoana mpaka tunakufa hakuna kesi itaenda kwa wazazi. Si ndio tulivyokubaliana bwana? Kwa hiyo wazazi wasitegemee kesi, maana unajua wazazi wakati mwingine huwa wanatamani wakae vikao vya kesi. Yaani huwa wanatamani. Sijui kwa nini wazazi wana hiyo kitu, lakini huwa wanatamani mwapelekee mashtaka ili wawahukumu.
Lakini sisi tumekubaliana bwana, wazazi hawatoiona kesi yetu ng'o. Haleluya. Ni kweli umetoka kwa Bwana, lakini sio malaika. Swali la sita, mikutano ya injili yenye upako iko wapi? Nimefanya utafiti wangu mimi hapa Dodoma na mikoa mingine, nimegundua yote inafanana katika ufanyaji wa mikutano ya injili. Wanafanya mikutano kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, watu wako shambani, wanasema tunao wahubiri wako shambani, alafu wa 4, wa 3, wa pili, wa kwanza wako shambani. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, wakulima wa muda wote hawahubiriwi injili, wako shambani. Mikutano ya Mungu ya injili yenye upako hamna. Tunamsubiri tu Johannes Amriza atoke Maregnini Sweden ndo aje apige crusade hapo na kuambia wajenzi, ndo tutajitokeza. Afanye mkutano hapo Mwangili au Yohana Kapalule au Marenda, wataenda tu waswaswa, wengine wote hamna. Wana upako gani? Alafu shida nyingine tulionayo kanisa la Kristo ni dharau. Watu wanadharau watu sana, na Mungu atuponye na hiyo roho. Usimdharau mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ibada zenye upako na nguvu za Mungu ziko wapi? Ibada za zamani zilikuwa zina majibu kati ya maisha ya watu. Watu wanapokuja na magonjwa ibadani wanapokea, wanakuja na matatizo wanarudi na majawabu. Lakini leo ibada zetu hazina nguvu wala mguso wa Mungu. Mtu anarudi kama alivyokuja kwenye ibada, hakuna badiliko lolote alilolipata kwenye hiyo ibada. Kwaya zenye nguvu ziko wapi? Kwaya za zamani zikiimba ni hatari, moto unashuka, uweza wa Mungu unatokea. Leo hakuna chochote, ni burudani. Kwaya ikishakuwa inaburudisha na haimleti Mungu, kwaya hiyo imekufa. Hata kama ikiimba watu wanafurahi na kushangilia, kama haimleti Mungu, kama haimfanyi mtu kutafakari juu ya Mungu, kwaya hiyo ni mfu. Jamani, Bwana asifiwe. Swali jingine la tisa, umoja wa kanisa uko wapi? Umoja wa kanisa uko wapi jamani? Ule ulioamuliwa na Yesu, iweni wamoja kama mimi na Baba na Roho tulivyo wamoja. Leo hakuna umoja wa kanisa, kutembeleana hakupo, watu hawajui wengine wanaishi wapi. Hii ni dhambi kubwa, Mungu atusamee. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Umekuja hapa tangu umekaa hujampa hata jirani yako mkono. Umoja wa kanisa uko hata salamu, hebu msalimie kwanza, mpe mkono jirani, mwambie Bwana asifiwe. Hey. Ndio maana kanisa la mwanzo lilikuwa linalazimisha watu wasalimiane, wakatunga nyimbo za salamu, kwa mkono wa baraka na tusalimiane. Usifikiri walikuwa wenda wazimu, walijua watu hawasalimiani. Ame haleluya, wanasalimia nani kanisa zima. Wakatunga nyingine, imeandikwa mpende jirani yako. Wanasema zunguka, mpende jirani yako, mpende, mshike mkono, mkumbatie, mpende. Walijua wana maintain, wanatunza ile hali ya kiroho na umoja wa kanisa. Swali la 10 na la mwisho, vikundi vya sifa na kuabudu vinavyoshusha nguvu za Mungu viko wapi leo? Tuna vikundi vya sanaa, sio vya kumleta Mungu kweli. Vikundi vya sanaa vya kuonyeshana show. Sasa tusitegemee Mungu atashuka kwa watu ambao hawana muda wa kumtafuta Mungu. Tusitegemee Mungu atashuka kwa watu ambao wanajiona wao ndio masuperstar. Superstar ni mmoja tu hapa kanisani tunapokuja, ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana tunapokuja kanisani wote tunapiga magoti.
Amen.
Linapokuja swala la kupiga magoti,
Maana superstar ni moja tu, ni Yesu peke yake.
Hakuna superstar mwingine zaidi ya Yesu. Hata uvae upendeze kuliko mwingine yote.
Wewe sio superstar, superstar ni Yesu peke yake.
Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa moja kalikuwa kadada fulani hivi kanalinga hako, alafu kalikuwa kanavaa viatu virefu, alafu kana sauti fulani nyembamba nzuri kibinadamu, maana kiroho sauti zote ni nzuri. Bwana asifiwe. Yaani kiroho hata mimi hapa nikipiga anakuja Yesu, kiroho ni bonge la sauti na inakubalika hiyo, mbinguni wanapiga makofi. Na wewe ukipiga anakuja Yesu, wewe na mimi tunaonekana wote tuko level moja mbinguni. Sasa kale kadada kanakuja square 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 square, kamechelewa. Alafu sasa unajua zamani kulikuwa hakuna nini? Hakuna vyombo. Kwa hiyo alafu kulikuwa kuna utulivu. Makanisa ya zamani sio kama ya leo. Yaani leo unaweza ukawa unaongea na jirani yako hapa na hakuna. Zamani ilikuwa ukiingia kanisani hakuna story na jirani, ni wewe na madhabahu. Yaani wewe utapiga story na madhabahu, utasikiliza ya madhabahuni, utatafakari mwenyewe, utajiimbia moyoni mwenyewe. Kama umechoka kusikiliza ya madhabahuni, utawaza maharage umebandika wewe, hakuna Kwa hiyo kulikuwa kuna utulivu.
Kuongea na jirani.
Kabinti kwe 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 kwe. Watumishi wa Bwana walishasubiri muimbishaji hayupo, ndo anakuja karibu, mhubiri anatakiwa asimame, ndo anakuja. Watumishi wa Bwana, mtaniwia radhi kidogo, nilikuwa najilemba. Sasa naomba tusimame tuanze kumwabudu Mungu wetu, tufungue ibada. Yaani karibu mhubiri afanyeje? Mchungaji yule alikuwa anateseka. Sasa tutafanyaje? Ndio Mungu kamleta, ndio katupa huyo kwa wakati huu. Sasa kabinti kakisimama pale kanaimba na kuambia moto haushuki, lakini kwa sababu kana sauti nzuri basi atafanyeje mchungaji? Bwana asifiwe. Siku moja ikatokea ajali. Binti yule katika ajali ile alikuwa mzima kote, lakini alijigonga kwenye koo, kwenye chuma. Alipojigonga sauti ikavurugika. Sijui Mungu alivurugikishaje bwana ile sauti. Kwa hiyo ikawa inakwaruza kama dume. Sasa kuimba kukaishia pale, hakuna tena. Ikabidi mchungaji sasa atangaze, aseme jamani wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, lakini tunasikitika dada yetu fulani hatokuwa mwimbaji tena kwa sababu ya sauti yake imekuwa mbaya. Kwa hiyo wapendwa, tutafute mwimbishaji mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaweza akafanya chochote. Hicho kitu alichokupa, hiyo karama aliyokupa, Mungu amekupa uitumie kwa sababu ya watu, uwahudumie watu, mioyo yao igangwe kupitia wewe, mioyo yao imarishwe kupitia wewe. Usifanye kiburi kwa karama isiyo ya kwako, na karama siyo ya mwanadamu, karama ni ya Mungu. Anaweza akanipa sasa akaichukua baadaye. Hakuna mwenye hatimiliki na karama, wote tunarudi kwa mwenye karama, Yesu. Haleluya! Mimi leo nikilinga kuhubiri, Mungu atamuinua mwingine na atampa karama nilionayo mwingine, alafu nitaanza kushangaa kwamba inawezekanaje, mbona ametokea tu tena, nilikuwa na mdharau, naona kama hawezi. Mungu ndo amemuinua. Mungu ni wa karama na vipawa na anaweza kumpa yeyote anayemtaka. Haleluya! Turudi kwenye Biblia. Biblia inasema wale wazee 12 na wengine waliokuwa 72 walikuwako pamoja, ukaja kama uvumi kama wa upepo ukawakalia wote, na ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Biblia inasema wote wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Roho Mtakatifu ndiye anayeleta uamsho. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya mambo yaliyokuwa maovu yaondoke kwenye kanisa. Roho Mtakatifu ndiye anayeinua watu walioanguka. Roho Mtakatifu ndiye anayewapa watu vipawa na karama. Roho Mtakatifu ndiye anayewaponya watu. Kwa hiyo katika Pentekoste ya leo unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili uwe mtumishi mzuri. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili uwe mtumishi mwenye viwango. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili karama zitendeke ndani yako.
Ili Mungu akurudie tena, unamhitaji Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye aliyekabidhiwa kanisa. Roho Mtakatifu ndiye Mungu wangu ninayeishi naye hapa duniani leo. Roho Mtakatifu ndiye kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Roho Mtakatifu ndiye mlinzi wako. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wako. Roho Mtakatifu ndiye mwombezi wako. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wako. Roho Mtakatifu ni kila kitu kwenye maisha yako. Kanisa linapokosa Roho Mtakatifu limekosa vyote. Kanisa lisipotembea na Roho Mtakatifu haliwezi kusafiri safari ndefu, maana Roho Mtakatifu ndiye aliyekabidhiwa kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali ya kiroho kushuka kwa kiroho tunayoiona leo ni kwa sababu tumekosa Roho Mtakatifu kanisani. Nilitoa mfano mmoja nimalizie huo. Mchungaji mmoja kanisa lake lilikuwa liko nyuma sana kiroho. Kamuomba Mungu, nifanyeje? Mungu akamwambia mimi sina jibu ila waombee. Najua Mungu wakati mwingine ni mtaalamu, anakujibu kiaina. Bwana asifiwe. Yaani anakujibu kama hakujibu. Waombee. Mtumishi wa Bwana akawa anawaza kuwaombea, akashawaombea sana, watu hawabadiliki. Siku moja katika kukaa akapata akili, akasema ehe, leo nimepata jawabu la Bwana. Kwa hiyo alikuwa na wazee wa kanisa wawili ambao wako vizuri kiroho, na mke wake na yeye. Alichokifanya, na ile kanisa lilikuwa limejaa wazinzi, lilikuwa limejaa waongo, lilikuwa limejaa wezi, lilikuwa limejaa kila aina ya watu, lakini wakija Jumapili wanajifuta uso, ni watakatifu wa Bwana. Sasa mchungaji yule Jumapili ilipofika katangaza kanisani, leo Mungu ameniambia anataka kutembelea watu wake. Wangapi mko tayari kutembelewa na Bwana? Watu wakanyosha mikono. Kumbe mchungaji yule alipata maono, sijui ni akili yake, akaandaa fimbo 4. Bwana asifiwe sana. Moja akampa mke wake, moja akampa mzee wa kanisa, mwingine mzee wa kanisa. Kwa hiyo akasema Mungu amesema wakati tunapoanza maombi usifumbue macho. Fumba macho, maana Mungu anatembelea watu wake leo. Sasa wale watu watenda dhambi wengine, amina. Wakati ukawa umefika. Mchungaji akasema, anashika mic sasa. Unajua mic hizi zipo kwa ajili ya kuhamasisha pia maombi. Omba, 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 omba. Sasa mchungaji akasema usifumbue macho, usifumbue macho, Mungu yuko kazini. Washirika, mchungaji akasema hata yule muongo mkubwa yule naye ananena. Du, kazi ipo. Mchungaji akaita mzee wa kanisa, akaita mke wake, akatoa fimbo kwa mke wake, toa fimbo kwa mzee wa kanisa wa kwanza, wa pili, akamwambia mzee wa kanisa, wewe anzia kona ile kule, mimi naanzia kona ile kule, wewe mama anzia hapa na wewe mzee anzia hapa, tukutane katikati. Kwa hiyo wakaanza, mchungaji yuko na kikoto na mic. Bwana asifiwe. Haleluya. Omba, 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 usifumbue macho. Bwana anatembelea watu wake katika jina la Yesu. Twa! Watu walilandikwa. Tandikwa fimbo haijawahi tokea. Baadaye mchungaji akasema imetosha, imetosha, rudisheni fimbo. Wakarudisha. Mchungaji akasema haleluya. Nalimuona Bwana akishuka kutoka mbinguni akiwatembelea watu wake. Wangapi wametembelewa na Bwana siku ya leo? Shirika moja kaangalia, kaangalia, akanyosha mkono. Mchungaji, mimi nakwambia hapa nilikuwa mlevi kwa siri, lakini leo nimetembelewa na Bwana. Hebu angalia hizi sijui ni fimbo, angalia mchungaji, ona, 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 ona. Mchungaji, haleluya, huyo ndio Bwana tunayemtegemea, anafanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Mwingine naye akanyosha mkono. Kanisa lote kumbe walikuwa wana dhambi, sasa wakafichua dhambi zao kwa siri kwamba kumbe tumetembelewa na Bwana. Sasa msifanye mzee Malenda afikie huko, atafute kikoto atandike kanisa. Bwana asifiwe. Tukubali kubadilika, maana toba ni badiliko la ndani. Unakubali mwenyewe, roho yako inabadilika na matendo yako yanabadilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba usimame.
Nataka tukafanye maombi makubwa mawili, na la tatu tutawaombea wenye uhitaji, na kwa sababu baadaye tutawaombea wenye uhitaji, tutawaombea. Ombi la kwanza, nataka tukamwombe Mungu awajaze watu Roho Mtakatifu. Kama uko hapa hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu, naomba wote tusimame. Kama uko hapa hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu, nyosha mkono. Hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu na haujawahi kunena kwa lugha, nyosha mkono wako juu ukiwa umefunika macho yako. Ukiwa umefunika macho yako. Ukiwa umefunika macho. Haya, hao nilitaka niwape kipaumbele. Sasa kundi la pili, nataka tukaombe na watu ambao wanataka karama, karama za Mungu. Kuna mafungu manne ya karama tulijifunza kwenye semina yetu. Kuna mafungu manne, na karama haihitaji nguvu nyingi, inahitaji utayari wako wewe kuwa tayari kuipokea. Na karama anayetaka ni wewe. Wewe unaweza ukawa unataka karama na Mungu anaweza akakupa. Kuna karama ya miujiza, karama ya uponyaji, karama ya kutafasiri lugha, karama ya kunena kwa lugha, karama ya neno la maarifa, karama ya neno la hekima, karama ya maongozi ambayo ni mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, mtume na nabii. Karama ya kunena, karama ya kutoa unabii. Kama kuna mtu yuko hapa anahitaji karama, niombe usogee mbele ukiwa umefunika macho yako. Unajua kabisa huna karama yoyote ambayo unayo katika kutumika kwenye nyumba ya Bwana, huna yoyote, naomba usogee mbele tukakuombee. Wakati huu tupate wimbo huu wa kuabudu ambao utatusogeza katika maombi haya ya kumtaka Mungu atupe neema, aweke karama ndani yetu, karama mbalimbali. Karama ndio utendaji wa Mungu katika kanisa. Karama yako ni ipi? Una karama gani? Una karama gani? Na unaweza ukataka karama nyingi zaidi ya moja na Mungu akakupa. Mungu sio mchoyo, anawapa wale wanaotaka karama. Mungu anakupa. Endelea kufunika macho yako, tafakari Roho Mtakatifu.